Karibuni sana ndugu wapendwa wasikilizaji na wafuatiliaji watazamaji wa channel yako pendwa Heavenly Music Production, ambayo kazi yake inakusaidia sana kujua mambo ya muziki, muziki wa kanisa na muziki kwa ujumla, kwa sababu vifaa vingi ni vifaa ambavyo tunashare wote, havichagui sometime dini, yani kama kinanda. Leo tunakuja kuset kinanda kipya aina nyingine hii. Kinanda hiki ni kampuni ya Yamaha, ni model ya Yamaha PSR E 443, PSR E 443. Hiki ni kinanda kikubwa, kina uwezo mkubwa sana. Unaweza ukakitumia kanisani, unaweza ukakitumia studio, kama mimi ndio ninachokitumia hiki kwenye mambo ya production, ya mambo ya studio. Japo kinakuwa kama host, yani sauti zangu zinakuwa kwenye vinanda vingine vya kompyuta, afu chenyewe kinatumika tu kutoa kwenye kompyuta naileta hapa, baadaye inarudi tena kule kwa njia ya waya wa USB. Hilo ni darasa lingine nitakuja nikuelezee siku yake. Kwa hiyo tunakuja kujifunza jinsi ya kukitumia kinanda hiki. Pia wanatumia watu wengine kwenye mambo ya staging kule, kupiga miziki mbalimbali, iwe ya tarabu, iwe ya nini. Kinanda ambacho kinajiweza kweli kweli, kiko vizuri. Japo sasa hivi kwenye soko vimeanza kupotea, vingi vipo kama used, lakini kipo vizuri sana na kimefanya vizuri sana sokoni kwa muda wake kiliokuwepo. Sasa leo tunaanza kujifunza jinsi ya kukiseti kinanda hiki. Kabla ya vyote, unatakiwa ujue sehemu ya kuwasha na kuzima kinanda hiki. Umeona hapo kimezima, tunakiwasha. Utawasha kwa hapa, hii ndio sehemu ya kuwasha. Kama kawaida, unashauriwa kabla hujawasha kinanda hakikishe hii ipo kabisa huku mwisho, isiwe huku volume iwe mpaka mwisho, iwe off. Umeona? Kwa hiyo kisha kiwasha kitawaka kama kawaida, kita display hapo, utaona mwanga umewaka. Na kikisha waka, kabla hujapiga utaona hivi vitaa vitawaka vyote hivi. Vitaa vyote vitawaka. Taa zikiwaka inamaanisha sasa sauti ipo tayari. Kama vitaa bado havijawaka kote inamaanisha bado. Kuna taa ya voice, kuna style ngoma, yani lazima hizi ngoma zake ionyeshe kama taa imewaka. Isipowaka ujue kuna tatizo, na lazima kikiwaka voice pia lazima i display hapo, iwe ipo kwenye hiyo, yani kuonyesha kama sauti nazo ziko vizuri. Umeona? Kwa maeneo makubwa mawili, vinanda vingi vikiwaka lazima vionyeshe hizo. Alafu kitu kingine sasa, kabla hatujaanza kukiseti hii, tutakuja kuiseti peke yake hiki, kwa sababu huwa tunaanzia upande wa kushoto. Hapa kuna live control. Live control hivi ni vitu vya live, nitakuja kukufundisha jinsi ya kuviseti hivi ya baadaye. Baadaye kabla ya kumaliza tutakuja. Alafu hapa kuna vitu vingine. Hapa kumeandikwa demonstration. Hii ina demonstrate kinanda vitu gani vilivyopo ndani ya kinanda, yani kinakielezea kinanda kwa ufupi. Umeona? Hii demonstration kazi yake ni kukuonesha uwezo wa kinanda, sauti zake hizo zinazopiga, visauti vyote vilivyopo humu ndani, hata vinavyoonyeshwa kwenye demonstration, inamaanisha vyote vinatoka kwenye nini? Vinatoka kwenye kinanda hiki, hata hiyo sauti unayolia. Yes. Baada ya hapo kuna lesson code dictionary. Lesson code dictionary. Baada ya hapo kuna sehemu ya kurekodi. Ukitaka urekodi utengeneze biti, kuna sehemu ya kurekodi. Ukitaka kurekodi sauti ipo hapo. Kuna sehemu ya metronome. Metronome hii kazi yake ndio inakupa ile BPM, kama huo wimbo unaenda tempo ngapi, unatengenezaje biti, ndio hii. Hii ni muhimu sana hii kwenye kutengeneza biti. 1 2 3 4, 1 2 3 4. Kinanda unapokiwasha kabisa, vinanda hivi vya Yamaha, pale unapoviwasha, kinapoanza kuwaka sauti yake ambayo ndio sauti original ya kinanda, yani inayoanza kulia, Ni sauti ya piano, vinanda vingi vidogo piano, tofauti na vile vikubwa ambavyo vingi ni organ ndo zinazolia kuonesha hiyo ni organ. Kwa hiyo hapa pia kinatumika kama piano, kina sifa zote mbili, ni organ lakini pia ni piano. Kwa sababu gani ni organ? Ni organ kwa sababu unaweza ukachanganya sauti zaidi ya moja. Unaweza ukapiga sauti nyingi ukazichanganya, pia sauti za organ zipo. Lakini kwa nini ni piano? Ni piano kwa sababu cha kwanza hakina pedo hiki, alafu pia ni kirefu kama unavyoona, kina octave nyingi, kina sifa za piano, pia ina sauti nyingi za piano. Na pia unapokiwasha kinalia sauti za nini? Za piano. Sauti ya piano. Umeona eh? Kwa hiyo ni piano hiki, lakini pia ni organ. Tukija kuchanganya sauti zaidi ya moja utajua ni sifa mojawapo ya organ. Japo video inakuja ambayo nitawaelezea utofauti wa piano na organ kwa undani zaidi. Okay. Mpaka hapo ushajua. Kuna sehemu nyingine hapa imeandikwa tempo. Tempo. Baada ya metronome ambayo ina determine time signature, kuna tempo. Tempo ndio speed ya wimbo, ambapo unapobonyeza tempo ita display hapo. Itakuja display hapo. Umeona itakuonesha BPM ngapi? 99. Kwa hiyo ukiweka beat, mfano nataka uweke beat labda uweke 138, 130 labda D Queen hiyo. Alafu tempo nije kuweka labda 145. Kwa hiyo hii tempo tape ndio kazi yake kuna nini? Kuonesha tempo. Japo pia unaitumia pia kutap tempo. Mfano wimbo ukifika tempo fulani ibadilike ingie labda inayokimbia inayoenda kidogo, ndio imeandikwa tape. Kazi yake pia ni hiyo. Lakini kuna transpose. Transpose kwa wale ambao key hawajui nyingi. Transpose kinanda kinatakiwa kiwe zero kwenye transpose, yani hapo kuonesha kimo kwenye key zake original zile key 12 za meja. Sasa hii transpose inamaanisha kama hujui ufunguo fulani. Mfano tuje kwenye ufunguo, tuje ufunguo C. Mfano, kwa nini transpose kwanza inaendaga mpaka 12? Inaenda 12 kwa sababu ukihesabu hapo utapata 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Kuna funguo 12 za meja. Kuna funguo 12 za meja. Kwa hiyo inamaanisha katika hizo funguo 12 za meja ndio maana kuna positive na negative kwenye transpose. Negative 12 na positive 12. Inamaanisha kama wewe unaenda juu utatumia positive. Kama hujui funguo wa chini utaenda negative. Mfano, tuje sasa hapo. Mfano huu ni mfunguo gani? Mfunguo C. Ila wewe huo wimbo unaotaka kucheza upo kwenye E, nani D flat au C sharp E. Ila wewe huwezi kuicheza hiyo, unaweza hii. Kwa hiyo inamaanisha utapandisha transpose moja. Utapandisha transpose moja positive. Umeona? Hapa itaongezeka ukienda kwenye jumlisha huku. Ukibonyeza kwenye jumlisha itaongezeka moja hapo. Umeona eh? Ninayobonyeza ni hii. Umeona? Hii hapa hii. Umeona eh? Kwa hiyo itaongeza. Kwa hiyo hapo ukipiga sasa, hapa utapiga kwenye C lakini itakuwa inalia kama D flat. Kwa hiyo itakuwa sauti sio key original, lakini sauti itakuwa inatoka original funguo ile ambayo huwezi kuicheza ile. Baada ya hapo ukishamaliza kucheza wimbo unarudisha kinanda kwenye original sauti yake kiwe zero ukisha nani transpose. Kwa hiyo transpose kama huwezi wimbo unaenda kwa namba hizo 1 2 3, unaangalia ule wimbo uliopo unaenda positive mbele. Kama unaenda key ya juu, kama unaenda key ya chini unaenda negative. Baada ya kujua umuhimu wa transpose, sasa tunaenda kujua pia umuhimu wa kitu kingine baada ya transpose. Imeandikwa melody suppressor, afu wakakiwekea kihold. Kihold, umeona kwa chini kuna vidude kama Umeona vitu vimewekewa hivi, yani inaonyesha kidole unakandamiza. Kote huku tulikotoka vipo. Kote huku vipo, umeona eh? Hivi. Inamaanisha hizi button hizi fader hizi zinafanya kazi mbili. Ukifanya kawaida itakuwa lesson, ukibonyeza mara nyingi kwa a while, yani kwa muda fulani, itatumika kama chord dictionary. Hii time signature pia metronome unaweza ukaitumia kama metronome, lakini ukibonyeza kwa muda mrefu itakuja kama time signature. Umeona? Alafu hapa pia kwenye melody suppressor unaweza pia ukitumia kama master EQ type. EQ maana yake ni nini? Kinanda hiki unaweza ukakiongezea uwezo wa speaker. Si mfano sasa hivi speaker zake zinalia hivi. Umeona eh? Sasa njoo. Umeona? Nikienda kuminya kwa muda mrefu hapa Master EQ, umeona huku, angalia huku kwenye nani imetokea nini? Speaker inakutolea kama hicho kinacholia hapo ni speaker. Lakini nikienda mbele nikijumlisha, yani nikibonyeza alama hii hapa hii. Turudi pale waone. Nikibonyeza hiyo alama ya kujumlisha, nikienda mbele utaona kuna headphone. Umeona kinanda kimepunguza sauti, kinalia kama headphone. Alafu lakini nikienda mbele waoneshe kwenye screen kitakachotokea. Umeona imeenda boost. Boost inamaanisha sasa kinanda kutoka kwenye speaker, zile speaker zimeboostiwa, zitakuwa na sauti kubwa zaidi. Umeona eh? Umeona eh? Wakati ukirudisha kwenye speaker za kawaida inakuwa hivi. Umeona eh? Kwenye headphone, kwenye boost, yani kinanda umekiongezea uwezo mara mbili yake. Kwa hiyo kinanda hiki kina uwezo mkubwa, sio hiki tu na vinginevyo. Ukienda kwenye hii master EQ type ambapo unaweza ukaingilia hii huku au ukaingilia kwenye function. Kote unaweza ukaenda ukafanyaje ukaiset. Kwa hiyo ni muhimu sana hii. Lakini hapa kuna portable grand, ukibonyeza hiyo zinatokea sauti za piano. Ndio maana nikakwambia hiki kinanda pia ni nini? Ndio maana nikasema hiki kinanda kinafanya kazi kama piano. Kwa hiyo ukienda kwenye portable grand hapo inakuja kama li piano yani. Hapo safi, tumeelewana. Kuna sehemu nyingine wameandika hapa pattern, kuna right drums, left right, chord 1, chord 2, chord 3, phase, track control. Hizi track control ni pale unapokitumia kinanda hiki, mfano labda umekitumia kama nani, kama kwa live. Inamaanisha hapo unaweza ukatengeneza drums ukawa unazicontrol kwa hapa, ni kinanda kinakuwa kama host, kinakuwa unakitumia kama mixer hivi. Baadaye tukiwa kwenye live nitakuja nikufundishe hivi hapa hivi. Iliyo left unaicontrol vipi, kilichokulia wapi, ndio maana inaitwa track control. Zile track zako unazofanyia kazi hiki ukiwa unakitumia kama host, yani umechomeka vitu vyako humu kama mixer au console, mixing console, ndio inafanya kazi ya hii hapa hii. Kwa hiyo hii inafanya kazi pamoja na hivi. Umeona? Hivi ilivyoandikwa live control. Yes, hivi inaenda pamoja hivi. Nitakuja nikuelezee baadaye hivi. Baada ya kujua hivyo, tunaendelea. Hapa kuna maneno mengine hapa yameandikwa split, split, duo, harmony na arpeggio. Ukibonyeza split voice kwa muda mrefu, split ni sauti ile ambayo inajikatakata yani, umeona eh? Sauti ambayo inajigawanya gawanya yani, ukiweka haijiungi vizuri. Ila duo ni sauti ambayo inajiunga, yani ile sauti zinakuwa zinalia mbili kwa wakati mmoja na zimeungana kabisa, yani huwezi ukaichambua, inakuwa ni compound kabisa. Umeona eh? Alafu ukienda kwenye harmony, harmony kama kawaida yake ni ile sauti ambayo inalia kama imejiharmony harmony hivi. Alafu arpeggio ni ile sauti inalia kama ina kigugumizi. King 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 king. Kwa ukiweka kwenye arpeggio inamaanisha sauti inakuwa kama ina kigugumizi. King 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 king. Umeona eh? Tukija kuseti sauti utaona itakavyokuwa hapo na kuelezea kwanza. Alafu kuna sehemu nyingine hapa imeandikwa benki. Hizi benki ni za kwa ajili ya kusave sauti. Ukishatengeneza sauti yako una au biti, unabonyeza hii benki afu unabonyeza hiyo namba. Unaoweka benki namba, benki namba, benki namba, benki namba au memory kwa jina lingine. Umeona eh? Kwa hiyo zinafanya kazi hiyo.
Alafu hapa juu kuna hii inaitwa DJ pattern. Yaani kuna ile muziki ambayo inaendana ile ya ki DJ, kwa hiyo inamuongoza DJ. Mfano anakitumia kwa live hiki kinanda unaweza kukitumia kama live. Kwa hiyo ana control kwa hapa. Pia ukikosa muziki unaweza kutumia muziki iliyopo humu ndani yake humu. Kuna song. Kinanda hiki pia inaonyesha sauti mbalimbali ambazo zimetengenezwa kwa sauti zilizomo ndani ya kinanda hiki. Kwa hiyo zilizomo humu song ni sample ya sauti ambazo zimetokana na sauti zilizomo kwenye kinanda hiki. Ukisema kinanda kina sauti mbaya, ukienda kwenye song sample, ukisikiliza unasema kumbe hiki kinanda ni balaa. Yaani muziki yote imetengenezwa kwa sauti hizi, ndio utajua vizuri. Kuna style. Style inaonyesha midundo mbalimbali iliyomo ndani ya kinanda humu ndani humu. Mfano labda unataka Big Queen, labda hiyo ambapo kwenye kinanda hiki 443 hiyo ni namba 130. Lakini hapa hii inaonyesha sauti, voices, voices, voices. Umeona, ukibonyeza kwa mara moja, ile ukibonyeza kwa muda mrefu na ukaishikilia ndwi, itakuja song melody voices, song melody voices. Sauti zilizotumika kwenye hizo song ndio zitajitokeza humu. Umeona eh? Hapa kuna music database. Music database hii nisi mnajua kazi yake, nilishawaeleza kwenye vinanda vile vilivyopita. Kuna hii inaitwa category, hii file control. Kuna function. Function ukiiminya kwa muda mrefu au ukiiminya tu hata mara moja ndio inakuonesha jinsi ya kuchanganya vitu mbalimbali katika kinanda. Function hii ni muhimu sababu ndio file control yani. Ukishabinya kwenye file hii ya function, ukitaka kitu chochote sasa ndio unatumia hizi alama za toa na jumlisha. Mfano ukibonyeza hapa kwenye function, huku imetokea nini? Master EQ. Nikitaka niachane na Master EQ nitabonyeza nini? Wide. Yaani nitabonyeza huku kwenye jumlisha, nitaenda juu, kama nitarudi chini basi nitatumia hii na kuendelea. Alafu baada ya hapo pia kuna vitu vingine muhimu. Kuna hii yenye namba. Hii ndio inayokuongoza baadaye. Tunaendelea, muda huu ni kuseti sauti sasa. Sauti za ogani zinaanzia ngapi? Maana ndio sauti nzuri kwenye kupiga mfano kanisani. Ukiacha mambo ya studio nitakuelezea baadaye, maana studio sauti yoyote ile. Lakini za kanisani inaanzia ogani. Kinanda hiki ogani zake, ili ujue ogani zinapatikana wapi, unakuja hapo. Utakuja ogani inaanza namba ngapi? 19, ambayo ni cool organ. Yenyewe ndio hii. Ngoja nirudishe hii kwenye speaker. Sema ioneshe hapa. Cool root. Sauti nyingine nzuri kuna cool root. Umeona? Kuna sauti nyingine mbele. Hii theater pia ni nzuri sana. Kuna hizi organ, full organ hii nzuri hata kwa masifu. Moyo wangu wamtukuza Bwana. Umeona eh? Kwa hii cool organ, hii full organ hii peke yake tu bila kuichanganya inajitosheleza kupiga nyimbo kama za masifu. Nyingine ukienda chapel organ ioneshe nayo hiyo. Nayo nzuri hii kwenye masifu. Mfano ukipiga kwenye octave za chini.
Nyingine, kuna organ nyingine inaitwa pipe organ. Hii unapochanganya na zile organ nyingine inakupa ile church organ nzuri. Kwa hiyo organ, church organ zinakuwa zimeishia hapo. Umeona kuna organ nyingi sana huku. Kwa unapotengeneza sauti sasa, unaweza ukaamua uchanganye. Mfano ukachukua organ labda cool root. Cool root ni 20. Kwa hiyo nitaminya, nitaweka hapa kwenye voice huyu, hapo nitachagua 20. T 20 itajitokeza kwenye kioo ta. Analia hivi. Nikisha mpata nataka nichanganye. Kama nataka nichanganye naenda hapa kwenye duo. Kwenye duo na replace for a while, kwa muda mrefu. T, angalia kwenye screen. Umeona hii itajitokeza afu itafanya hivyo. Ukishafanya hivyo nitaiminya sasa mara moja ili ijitokeze pale. Nikitoa itatoka pale. Angalia pale juu kushoto. Angalia pale kushoto. Hapo yes. Angalia kitakachotokea pale nikitoa hii. Umeona itatoka. Imekaa. Kama hapo inaonyesha zimeungana jazi na ile sauti nyingine. Jazi na ile sauti nyingine ambayo main volume, main voice ambayo ni cool root. Kwa hiyo kuna cool root na hapa kwenye juu kuna nini? Kwenye nani hapo kuna jazi. Ukipiga ndio zitalia hivyo. Lakini pia naweza nikabadilisha ile nikaweka nyingine. Ile jazi nikaitoa nikachanganya ile cool root na cool root zitatupatia sauti gani? Sikiliza. Cool root naweza nikamweka chini alafu nikaja kuchanganya na sauti nyingine labda namba 27. Namba 27. Sikiliza. Umeona hii sauti inavyolia vizuri. Lakini sio huyo, tunaweza nikasema niweke 30. Nichanganye na ile 30 iliyosema ni nzuri ya masifu, ile full organ. Kwa hapo ina ile cool root na hiyo, umeona eh? Kwa hii sauti ya juu unaisetia hapa. Lazima uminye kwanza hapa. Hapo ukiminya hapa kwa muda mrefu ndio itajitokeza hapo. Ikishajitokeza ndio utachagua sauti unayotaka uchanganyie. Labda mfano nataka nichanganyie na sauti nyingine, labda mfano tuchukulie string. String namba ngapi? 69. 69. Nitabonyeza 69. Onesha tu huko kwenye sauti yenyewe. Sauti ni 69. Mimi nitabonyeza 69 kwenye kioo. Kwenye hizi namba itajitokeza huku, onesha. Umeona eh? Pia unaweza ukaamua ukaweka string ndio akawa ndio sauti kubwa, yaani akawa ndio main. Kwa hiyo unaweka 69 kwenye sauti hapa. Ukishamweka itakuwa inalia hivyo. Utaenda kwenye hapa, utabonyeza kwa muda mrefu kwenye screen kule, itajitokeza vile. Alafu nitaweka sauti nyingine, labda nataka nichanganye ile cool root, alafu nichanganye labda na organ namba 20, 30. Umeona eh? Nikichanganya na yule alafu nitamwasha huyu ili awake pale. Alafu sikiliza. Kama sitaki jua alie nitamzima hapa ta, nikimzima hata alia tena, ona. Atalia ile string peke yake. Hii ndio wanatengenezaga movie, wanazipenda sana hizi na piano. Nasikia tu kwenye movie.
Siku nitakapo kuwafundisha mambo ya music production, nitakuja kuwafundisha sifa za kila sauti, string inatumika kwenye nini, unaimixije, unafanyaje, muda wake bado. Sasa tunachambua kwanza vinanda. Kwa hiyo nitakuja kuwafundisha kila sauti na inatumika kwenye tukio gani ambayo ndio inakuwa inanoga zaidi. Huo ni mfano tu jinsi ya kusave nini sauti nimewaonesha. Sauti haimaanishi ndio hizo tu za organ. Kuna sauti nyingine, mfano piano, labda unataka kuweka piano, kuna grand piano namba 1 kabisa. Watu wamezoea magrand piano ni yale makubwa yale. Huku wamezi synthesize zimekuwa za umeme. Yaani sauti zote humu zinaingizwa kwenye maigizo, yani zinatunzwa na memory ya kinanda chenyewe ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo zote zinakuwa ni sawa. Tofauti na vile vinanda vingine vile ambavyo vinatumia hivyo, inamaanisha kikichakaa itabadilika. Kwa hiyo ukishamaliza kutengeneza sauti yako umeipenda tayari, kinachofuata ni kuisave. Utabonyeza memory, hapo utabonyeza na hiyo namba unayotaka kusavia, namba 1 2 3 4 kwenye register memory. Utakuwa hapo umemaliza. Hizi arpeggio, harmony, split huwa hatuzitumii sana, ila kama unataka uitumie basi mfano arpeggio itakuletea hivi. Ukishaweka sauti yako labda ni ya ku root namba 20, mfano ukienda kwenye E, umeona? Kwa hiyo hii arpeggio inaweka kigugumizi. Haya, twende tutoke kwenye arpeggio tuende kwenye split. Utaiminya hapo itatokea. Sasa hapo unaweza kuwa huvisikii baadhi ya vitu. Hii sauti ukichukulia hapa, inatakiwa ujue sauti ukichukulia hapa kwenye voice, ile sauti yani ukaichagulia hapa inaitwa main voice, M voice. Ila sauti ukija nyingine ukija utakaochanganya ukija ukiichukulia hapa kwa kuminya for a while hapa, ile sauti inaitwa nini? Inaitwa D voice, dual voice. Kwa hiyo inaitwa D voice. Kwa hiyo kuna jinsi ya kuiseti, yani ubalance ile D voice na dual, D voice na main voice, yani sauti unayoipatia hapa kwenye voice ndio unaoichanganyia, kwa sababu utakuwa dual, maana yake utakuwa na sauti mbili. Sauti ya kwanza ile ya main uliyoichukulia kwenye voice na ile ya juu ambayo umechanganyia. Sasa lazima uzibalance vizuri ili unataka ipi isikike, ile sauti ya juu ndio isikike ulioichanganyia au ile main ulioichagua ya organ kama hii cool root ndio unataka isikike sana. Mfano hapa kwenye duo mchanganye na string, string niweke 69 labda. Nichanganyie sauti yake iwe 69. Niwashe. Umeona hapo inalia string. Sasa ili useti hizo sauti uende ukaziseti uzibalance, unaenda kwenye sehemu imeandikwaje hapo? Function file. Umeona, nitabonyeza function, nikibonyeza function for a while italodi. Function for a while italodi. Ukishaibonyeza pale function, utaenda hapa, twende hapa kwenye category. Category unataka labda sauti ufanyeje, uziset, ukae hapo hapo usitoke. Umeona D volume, D volume category inamaanisha hapo nimeenda juu. Nikienda juu imetokea D volume, twende D volume. Umeona iliyotokea D volume inamaanisha unataka sauti ya string D volume isikike kuliko zote. Kwa hiyo kama ningeenda chini hapa, kaa hapo hapo. Nikienda chini itabadilika, italeta string. Nikienda hapo kwenye jumlisha italeta D volume. D volume sasa hapo unataka uiongeze labda iliye kwa sauti kubwa D volume. Kwa hiyo nitaenda hapa nitaiongeza ili ile sauti ya string isikike sana. Umeona imemzidi mpaka organ. Kwa hiyo nikiona ni vipi na Punguza huko na balance, nampunguza mpaka 69. Kwa hiyo hapo nimesha mcontrol. Tunaenda tena hapa, twende hapa, naenda tena mbele. Nikienda mbele itakuja D octave, D octave, D octave. Inamaanisha hiyo sauti nataka isikike octave hivyo hivyo au iende juu zaidi, nihamishe octave ziende juu. Mfano kiminya hapo utasikia ile string itakuwa juu sana. Umeona? Umeona eh? Nikishusha chini negative imekuwa bass, nikienda chini zaidi umeona eh? Kwa hiyo unaweza ukaiseti inabadilika, lakini ikienda mbele zaidi itatokea kitu kinaitwa pan. Pan unataka ile sauti uipani iende level gani? Dipani, dipani ile sauti unataka uipani au ilie tu kawaida, umeona? Iliyo upande upi? Positive, unanyua kushoto au kulia, ndio hiyo dipan. Tuachane nayo hiyo. Hiyo nitakufundisha kwenye mambo ya muziki kule production. Kuna hiyo reverb, unataka hiyo sauti isikike di volume, ile sauti isikike ipo ndani, uiwekee reverb au yenyewe isikike tu ipo haipo kwenye lichumba. Mfano nikiongezea hii, muone imeongeza enhancement, yani sauti inakuwa inasikika ipo kwenye lichumba likubwa. Umeona eh? Ila nikipunguza mpaka 28 na sauti itakuwa haipo kwenye kichumba kikubwa, itakuwa imebalance tu. Pia unaweza ukakiongezea kinanda hiki uwezo kwa zile sauti kuziongezea nani hiyo enhancement ya isikiki iko wapi. Kuna dechorus, ile sauti pia ambayo umeiongezea unaweza ukaiwekea dechorus. Dechorus ni effect ambayo ina effect ile sauti inaibadilisha ladha fulani hivi. Umeona? Mpaka ufanye mazoezi ya masikio. Mimi nayasikia kwa sababu niko kwenye mambo ya production haya ya muziki. Sasa tunaenda mbele zaidi, utaona kuna D attack, haya mambo ya studio zaidi haya. Kuna D release, kuna D cut, haya production nitafundisha kivyake vyake. Kuna S voice, kuna S volume, kuna S pan hivyo hivyo. Master EQ nilisha kufundisha. Kuna wide, kuna nini. Kwa unavyozidi kwenda hivi utaona vitu vinakuja vingine. Kuna quantize, pedal function, kuna sustain. Ukitaka uweke sustain kinanda utaweka, kuna sustain namba 1. Ukienda mbele itakuwa hiyo hiyo kwa kutumia alama ya jumlisha, ila unatakiwa urudi kwenye sustain hii moja. Ukienda mbele zaidi, twende turudishe kwenye moja, alafu niende kwenye category plus kwenda juu, itakuja scale. Unataka kinanda chako inatakiwa scale yake ilie kwenye E hapa iko 1, kwa sababu ikiwa nje ya hapo, ikienda mfano E, umeona ukipiga kinanda kitakuwa hakilii. Weka hapo hapo asikilize hiyo mlio. Hapo unapiga G major scale, lakini yenyewe inalia hivyo. Kwa hiyo ili kinanda kilie vizuri inatakiwa ukiset kirudi pale kwenye iko 1. Iko 1 ndio sehemu ambapo funguo zote zinalia vizuri. Lakini mbele kuna bass note C. Unataka uzihamishe au ziwe 0, unatakiwa uziset. Mfano ukifanya iwe 0, haiwi 0, yani C ndio namba 1 kwenye kinanda hiki. Alafu kwa hiyo wale wanao transpose na hisi mnaona C ndio namba 1, alafu 2 ndio C nini nini na kuendelea na kuendelea. Kuja nisikuchanganye sana. Lakini yani kwa transpose inamaanisha inaanza C, yani tunapohesabu kinanda kina batani ngapi? Kinanda kina batani 12. Zile batani 12 ndio zinazojirudia kila baada ya muda mrefu ndio kutengeneza base. Yaani ukisema hii ni C ya kati utasema 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kwa 1 12. Kwa hiyo C ndio namba 1, alafu namba 12 ni nini? Ni B major. Umeona eh? Ndio ile maana ya scale. Scale zimepewa namba kule. Kwa hiyo ndio hiyo, twende. Alafu kuna kitu kingine, tunasonga mbele, tunasonga mbele, utakutana na kitu kingine kinaitwa style out. Style out ni style inayotoka nje, style song out inayotoka nje, volume yake ni. Alafu kuna kitu kingine metronome volume, nataka metronome ilie mpaka ngapi? Kwa hiyo kama tunataka ilie mwisho ni 127. Kwa hiyo ukiweka metronome ilie hapo, Umeona eh? Ila nikiipunguza hii utaona itakavyolia. Umeona eh? Kwa hiyo sometimes unaweza, kuna mtu aliwahi kunitafuta akaniambia, "Aisee, mbona kinanda changu biti hailii, alafu biti inalia lakini inalia kwa chini sana, alafu sauti ndio ipo juu." Kwa hiyo ndio hapa, twende mbele ili uone kwa nini. Umeona eh? Ukifika kuna sehemu imeandikwa, kwanza kinanda kina language mbili, English na Japanese. Japanese ni hiyo hapo, lakini English ndio main language kwetu sisi. Kuna style volume. Style volume, mbona kama hapo kinanda kina volume ya 66, kinaendaga mpaka mwisho mngapi? 127. Kwa hiyo ukikuta kinanda chako sauti yake ipo kidogo, wewe nenda kwenye function afu category plus, panda juu mpaka ufike kwenye style volume. Kwa hiyo kwenye style volume pale ndio utakapoongeza sauti yako, itaongeza mpaka ile namba ifike unayotaka. Huwa vinanda vyote vidogo mwisho ni 127, ndio threshold yake, haizidi hapo. Baada hapo utapanda juu seti kitu kingine, song volume. Hii song volume hapa unaisetia hapo. Kuna aux volume, ukiwa umechomeka zile nyaya, mfano unataka urekodi sauti ya kinanda kutoka humu kwenda kwenye kinanda, unaweza kuongeza volume yake. Maana kinanda unaweza kukitumia kama host, kama unaweza kukitumia ikawa kama mixer hivi, yani kina control vitu vingine, inakuwa controller. Unaweza kwenye transpose pia, hapo ndio utaseti sauti zako za transpose. Kuna tuning muhimu sana hii. Umeona hiyo tuning ni ngapi? Tuning ni 440 HZ. Hiyo ni muhimu, hakikisha kinanda chako kiko hapo, kwa sababu sometimes unakuta inaenda hivi negative negative, hiyo sio nzuri. Hakikisha tuning yako iko 440 hertz. Mbele kuna split point, kuna touchless, kuna main volume. Main volume ni ya kinanda sasa. Mbona kama hapa sauti, kwa tukiweka sauti ya 20 hii, alafu tukienda main volume ya sauti, unaweza ukakuta kuna muda sauti kinanda chako kina sauti ndogo. Tatizo ni nini? Tatizo ukiachana na speaker kwanza, unakuta main volume ipo ndogo. Umeona kama hapa kinanda kina main volume ya ngapi? 127, lakini angalia hapa. Umeona hapo ni ngapi? 74. Kwa hiyo sauti ni ndogo sana hiyo. Main volume voice. Umeona imeongezeka eh? Kwa hiyo kabla ya kujaji inabidi uangalie kwanza, je, main volume sauti yake iko wapi? Utaipataje main volume ya sauti? Pale tuiseti d voice volume na nini na nini ili kubalance. Kwa hiyo sasa ili uiseti na hii main volume, hakikisha unaenda kwenye function afu category, unapanda mpaka unakuta ile main volume ndio unaiseti. Lakini baada ya hapo kuiseti, ukiona imeendana na ile d voice uliochagua, d voice umeona eh? Kwa hiyo kama hapa pale string ndio ilikuwa inasikika, string ipo juu, d volume tuliseti juu kabisa. Lakini sasa hivi inayosikika ni ile organ, kwa sababu tulienda kwenye volume ya organ, main volume tukaiseti pale. Umeona eh? Huo ndio tofauti huo. Kwa hiyo tukiwa tunataka tuseti string, d volume yake uongeze ili iendane na ile kule, ndio utaenda nayo hapa. Umeona ime kama nataka imzidi hivi. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa twende tulipokuwepo ni nini? Tulikuwa kwenye main volume ya sauti. Utaitafuta, utaitafuta, hatimaye hiyo hapo. Utaipunguza isifike 127, ni mbali sana huko. Ni mbali, walau hiyo kuanzia 100 na kitu. Umeona kinanda hapo ni balaa. Kwa hapo ndo jinsi ya kuongeza sauti ya kinanda. Kuna kutumia ile master EQ kuiboost na kutumia hizi main volume na d voice volume. Sauti pia unazochanganya zina nature ya sauti. Kwa hiyo ndo hivyo. Ehe, baada ya hapo kuna vitu vingine kama hivi main volume octave, unataka hiyo sauti ile ya organ Octave ya juu au ya chini. Mfano nikienda hivi italiaje? Nikienda negative, nikienda mbili, umeona, wala ikiwa negative moja ndio inalia vizuri, unaweza ukapigia kwa upande wa juu, octave za juu. Twende mbele, kuna main pan, achana nayo hiyo. Main reverb, chorus, hizo achana nazo zote. Kwa hiyo baada ya hapo utakuwa umeshamaliza kuseti sauti zako. Zipo nyingi za kuchanganyia, unaweza ukachukua trumpet, ukachukua nini, fruti nzuri sana ukichanganya na organ. Kama kawaida tu unaweza ukachukua ukachanganya. Tuje hii sehemu hii inaonyesha live control. Live control. Kuna muda pale tulielezea kuhusu hivi vifaa. Hivi kazi yake ni nini? Hivi na feda zake hizi. Hizi zinaitwaga feda kwenye mambo ya production hizi. Tunatumia tunaita feda. Alafu assign hii ndio inatumika ku control hizi live. Hapa ni pale unapokitumia kinanda hiki kwa mziki wa live. Hiki unakitumia kama mixer, yani unakifanya kama host ya mixer. Kwa hiyo utakuwa unatumia, mfano hapo kuna filter, cut off, kuna resonance, kuna effect, kuna reverb, kuna chorus, kuna style filter, cut off, kuna resonance, kuna aux in, suppressor pan, kuna balance, kuna special effect, ultra wide stereo, kuna ultra wide stereo. Hii namba 6 inaitwa ultra wide stereo. Mfano nataka zile sauti unazozinani zinazoingia kwenye kinanda hiki au zinazotoka uzipe wide stereo, zile zinasikika zimesambaa, utaenda kwenye namba 6. Kwa hiyo ya sign ndio inayokuonyesha pale kwenye, mfano nenda kwenye hizi ndio feda zake, unataka ufanye kwenye hii namba 1 au namba 2. Mfano nenda pale kwenye screen waone. Ehe, kwenye screen mimi niki nani kitu nitakachoweka huku, mfano nikaweka nika assign namba, angalia kwenye screen kitakachotokea. Umeona niko kwenye namba 2. Umeona namba 2 imejitokeza hapo. Nikienda namba 3, umeona hiyo inasogea 3, 4, 5, 6. Kwa sasa ikishakuwa inalia vile, wewe ndio utakuwa unafanyaje? Unatumia hizi feda sasa kubadilisha hiyo sauti unataka isikikeje. Kwa ukienda kwenye reverb namba 2 utairudisha mpaka kwenye namba 2. Hapo utatumia hizi feda kubadilisha sasa. Inataka mazoezi ya muda sana. Na hapo pia inatakiwa umechomeka hivyo vitu vya live, kuna nyaya inatakiwa uwe nazo. Mfano kinanda hiki kina uwezo wa kuchomeka vifaa kama nini? Umeona hapo. Kuna MIDI. Studio tunaitumia kama MIDI. Umeona imeandikwa to host. Yaani kuhost maana yake hiki kinanda kinakuwa chenyewe sio kinafanya kazi lakini kinaamrishwa na kompyuta, ndio to host. To device. To device hapa ni wapi unachomeka kama USB. Mfano unataka uchaji simu unaweza ukaweka kwenye USB, unataka upige mziki unaweza ukaweka USB hapa, ile USB, alafu ukawa unapigisha mziki au flash. To host hapa kuna zile nyaya zinaitwa printer cable, unaweza ukaichomeka hapa alafu ukaingia kwenye kompyuta ukaifanya MIDI ukaanza kurekodi. Kuna aux in, mfano unataka urekodi kinanda hiki sauti zake, unaweza ukachomeka nyaya hapa zile za auxiliary zile, ukachomeka hapa ukaona rekodi audio, inakuwa kama audio. Hapa inakuwa kama MIDI ukitumia hii printer cable ukiweka kwenye sound card. Nitakuja nielezee vizuri. Kuna sustain pia, unaweza ukachomeka sustain pedal hapa, ile ambayo ina control kinanda ili kisidk haraka sauti yake. Kwa hiyo vyote hivi vina umuhimu wake sana. Kinanda hiki kina stereo, speaker zake ni stereo, unaweza ukasikilizia muziki, ndio maana unaona kimejaa sana. Yaani kitu kilichowekwa upande wa kushoto ukisikiliza unakisikia kushoto, cha kulia utakisikia kulia. Kwa hiyo ni kinanda ambacho ni vizuri sana, vinanda vya digital piano organ hivi. Unasikia kuna kitu kimewekwa huku, hiki kimewekwa huku, hiki huku, hiki huku. Kwa hiyo kinanda ni kizuri sana. Cha mwisho kabisa kwenye kinanda hiki ambacho sijakuelezea ni hii. Hii huwa inahamisha toni nzima kulia na kushoto.
Hii kazi yake ni kupamba pamba mziki. Umeona eh? Inaitwa pitch bend, yani ile sauti unaibendi bend, yani inaenda kwenye sauti nyingine. Na mfano unaweza ukatoka so ukaenda mpaka la. So la so fa so. So la so fa so. Umeona eh? Kwa hiyo ni muhimu sana. Hii inapamba mziki. Mfano kwenye taarabu unaweza ukasikia